شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Endelea na darsa yetu ya kitabu Siyamu Ramadhan, Fadailuhu, Adabuhu, Ahkamuhu, Qiyamuhu, Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darsa iliyomalizika tulimaliza min fawaid al-ayat. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu inayosema as-sawmu min arkani al-islam, funga ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Funga ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na moja kwa moja shekhe amekwenda katika dalili akasema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano. Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, hasa isome shahadati an la ilaha illa Allah, maanake buniya al-islamu ala shahadati an la ilaha illa Allah. Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano, umejengewa katika shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Maana yake akasema la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna wa kuabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana ambaye anapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Manake amesema anna Muhammadan arsalahu Allah litablighi dinihi, Allah amemtuma ili aipeleke dini yake, kwamba Muhammad Allah amemtuma kwa ajili ya kuifikisha dini yake. Watajibu ta'atuhu, na ni wajibu kutii huyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima balaghahu anillah, katika yale ambayo alikuwa amefikisha kutoka kwa Allah. Wa iqami sala, na kusimamisha sala, adauha biarkaniha, kuitekeleza hiyo sala kwa nguzo zake, kwa maana kuitekeleza sala hiyo basi watu waitekeleze kwa nguzo zake vile ambavyo inavyotakikana, nguzo hiyo itekelezwe.
Basi itekelezwe kwa kuchunga zile nguzo zake, wawajibatuha, na vile vile wawajibatiha, na yale mambo ambayo kwa wajibu katika swala, biitminani, kwa kutulizana, wa khushu'i, na kuswali kwa khushu'i, fi awqatiha, tena kuswali ndani ya wakati wake. Ya tatu anasema wa itai zaka, na kutoa zaka. Idha malaka muslim, muislamu atakapomiliki 85 graman dhahaban au ma yuadiluha, yani atakapomiliki muislamu gramu 85 za dhahabu au ma yuadiluha min an-nuqud, au yale ambayo yalingana na hayo katika nuqud, yadfa'u minha, basi atatoa yeye kutoka katika gramu hizo fil mia, maanake inalingana katika pesa. Pesa gani? Yaani kwamba hizo pesa ziwe gramu 85, maanake gramu 85 thamani yake, sijui umefahamu, gramu ya dhahabu 85. Sasa ile thamani yake ile ndiyo ambayo inafanya nini? Mtu akifikia kiwango hicho, basi inaonekana kwamba atoe zaka. Sasa watu wanauza dhahabu wanajua kwamba gramu 85 inauzwa bei gani ya dhahabu. Kwa hiyo mtu akiwa na uwezo wa gramu 85 ya dhahabu, basi inatakikana kwamba atoe zaka au thamani ya gramu hizi 85. Atatoa kwamba 5.9, maanake kwamba atatoa 2.5, atatoa 2.5 fil mia katika mia, atatoa 2.5 katika mia. Mambo hesabu hayo, wengine wanaweza kuona kama kizunguzungu, yaani 2.5, wengine mpaka mbili decimal, yaani 2.5, yaani kwamba nukta tano chini ya mia. Kwa Kiswahili chingine au kwa njia nyingine ya mathematics, ichukue 2.5 mara mia, akesha unafanyaje? Yani unakuwa igawe, ukigawa tuizidishe kwa 10, hebu tuizidishe kwa 10. Tukizidisha kwa 10 hii, maanake bora tufanye ile njia ambayo ilikuwa nyepesi kidogo. Zidisha 10 chini na juu zidisha 10, sababu utakachokifanya juu na chini ufanye hicho hicho. Ukizidisha juu 10 utapata 25, ile decimal itaondoka. Simefahamu? Huku chini ukizidisha kwa 10 badala ya 100 itakuwa ngapi? Itakuwa 1000. Kwa hiyo 25 chini ya 1000. Jiulize katika 25, au tuanze kwa hesabu ndogo ndogo, tuigawe hii 25 kwa 5. Simefahamu? Tunaanza kugawa dogo la gari, sio? Maana tuchezee hesabu ambazo watu wanazifahamu zaidi. Dogo la gari, unachora ile dogo la gari, akisha unaenda. Kwa hiyo tukiambia hivyo wanakuwa haraka haraka, lakini kama unagawa kwa 5, sababu unaangalia namba gani unagawa. Kwa hiyo ukigawa kwa 5 katika 25 na 5 ngapi? Na 5 5, kwa sababu 5 mara 25 25. Simefahamu? Haya, njoo katika elfu. Katika elfu na 25 ngapi? Njoo katika elfu 10 la mwanzo. Katika elfu 10 na 25 mbili, na zero hapa juu. Ibakia ngapi? 200. Simefahamu? Ibakia 200. Haya, kule juu kumebakia ngapi? Kumebakia 5, na huko kumebakia 200. Kwa hiyo ile pembeni sasa 5 chini ya 200. Sijui nafahamiana? Leo tunafahamisha hesabu leo. Haya, jiulize katika 5 na 5 ngapi? Na 5 moja kwa iweke pembeni. Sijui nafahamiana? Haya, njoo huko sasa katika 200, chukua 20. Katika 20 na 5 ngapi? Na 5 4, kwa sababu 4 mara 5 20. Simefahamu? Kwa hiyo na 5 ngapi? Na 5 4 unaiweka pale pa. Sijui mmefahamiana? Kwa hiyo unaiweka pale. Kwa hiyo 4 akisha ibakia zero moja unapandisha katika 4 inakuwa 40. Kwa hiyo juu kuna moja, chini kuna ngapi? Kuna 40. Kwa hiyo iondoshe ile pembeni, moja chini ya 40. Kwa hiyo wewe mafungu yako yote yagawe mafungu 40. Sijui umefahamu? Yagawe mafungu 40. Kiswahili chengine au lugha nyingine ya kiutaalamu utakuta inazungumzwa hivi Toa robo ya 10. Toa robo ya 10. Yaani unaweza kusoma sasa kama masala ya fiki kwamba toa robo ya 10, maana yake robo ya 10, moja katika 10. Sijui umefahamu? Moja katika 10 toa robo yake, unatoaje sasa? Ina maana hii moja katika 10 utaigawanya mafungu manne. Tunafahamiana? Utaigawanya mafungu manne. Sasa tunakuja tena kimathematical. Unaichukua moja katika 10, unaigawanya kwa ngapi? Kule tumepata moja katika 40 kwa njia hii. Tumefahamiana? Unaichukua moja katika 10 na kisha unaigawanya kwa 4. Kimahesabu unaichukua hii moja katika 10, kisha hapa katikati unaweka alama ya kugawa hapa, kisha unaweka 4. Sasa nambari yoyote iliyokuwa ipo tu chini yake kuna moja. Hata wewe chini yako kuna moja. Sijafahamu. Nyumba pia chini yake kuna moja. Chochote kile unachokiona kwamba chini yake kuna moja. Sijafahamu. Ndio maana ukapatikana wewe mzima. Yaani, kwa hiyo tunaweka ile moja yake tunaidhihirisha kwa sababu ile moja tunaiweka hapa. Sasa kimathematically unaruhusika sasa kuibadilisha ile alama ya kujumlisha. Lakini ukibadilisha alama ya kugawa, sio kujumlisha. Ukibadilisha alama ya kugawa, ina maana uweke alama ya kuzidisha, kwa sababu tufuata ba ga zi yu to. Tunafahamiana? Ba bano bano hatuko nalo. Ga gawa gawa ndio tunayo. Tukitoka kwenye gawa tunakuja kwenye nini? Kwenye kuzidisha. Ba ga zi zi zidisha. Hatuwezi tukaikiuka zidisha kwanza tukaja jumlisha. Sisi tunafahamiana? Haya, kwa hiyo tunaondosha alama kugawa, tunaweka alama kuzidisha. Kwa hiyo hii moja katika 10 tukiweka alama kuzidisha, ina maana 4 chini ya moja tumebadilisha, ina maana moja itakuja juu, 4 itakuja wapi? Itakuja chini. Kwa hiyo tunaanza kuzidisha moja mara moja sawa sawa na moja, 10 mara 4 sawa sawa na 40. Imekuja pale pale moja chini ya 40 ndio robo ya 10. Sio robo la ushu, yaani robo ya moja katika 10. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo unataka kuambia usibabaike, yaani ukipanguliwa vyovyote vile, wewe sema kwamba mimi lazima jambo langu nipate hii. Ukipewa kwa mfumo wote, wewe uweze kufika pale ambapo unapotakiwa. Unafahamu? Na hizo hesabu za darasa la 6 na 7, na wengi wetu darasa la 6 na 7 tumefika. Tukija tena mambo ya integration, mambo ya differentiation, hayo yanahitaji watu wamefika form 5 form 6 ndio ambao wao wana hesabu zao hizo. Lakini huku darasa la 7 huku chini huku, basi hizo takriban watu wote tunaziweza hesabu hizo. Darasa wengine sisi tumetoroka chuo skuli darasa la kwanza, basi unaweza ukanifuata baada ya darasa na kufahamisha unafahamu, ikiwa kwamba darasa la kwanza ndo umetoroka skuli. Lakini sidhani kama yuko mtu ambaye ametoka darasa la kwanza wewe umefika darasa la form 2 hesabu hizo zote sawa, hazijui tena, au uongo kweli? Sababu kwanza watu walikuwa wanatiana kasumba hesabu ngumu, lakini sisi tunasema wagumu ni wale ambao walikuwa wanasema hesabu ngumu, wagumu. Sisi tulikuwa tunaambizana hivyo, gumu ni wewe, sio hesabu. Tulikuwa tunaambizana hivyo. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa kiko katika ulimwengu kikawa kina ugumu, isipokuwa tu bado mtu hujaingia zile njia za kuweza kufika, lakini hakuna kitu ambacho mwanadamu zako kiweze usikiweze, isipokuwa kwamba hujapata zile njia tu za kufika kama ambavyo yeye alivyokuwa amefika. Katika upande wa vitu ambavyo vimewekwa kwamba wanadamu wawe na uwezo wa kuweza kuvimiliki vile vitu na wawe na uwezo navyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vya kawaida, wala usishike sana ukasema kwamba ni vigumu na vitu kama hivyo, ni hali ambayo za kawaida. Kwa hiyo hapo shekhe yeye ameiweka katika mfumo wa ismo kwamba yani 2.5 chini ya 100, na hiyo ndio utaikuta mara nyingi inaandikwa katika baadhi ya vitabu au unaweza kuandikiwa robo robo ya moja katika 10. Na baada sana tena baada ya kupitiwa na mwaka, wa ghairu nuqudi laha miqdaru muayyan, na isiyokuwa nuqud pesa, laha miqdaru muayyan, yani hiyo ina kiwango maalum.
Mazao yanatolewa kwa kiwango maalum. Yaani kwa mfano mazao basi utatoa ushuru, utatoa moja katika 10, utagawa mafungu 10, fungu moja utalitoa. Na ikiwa kwamba wewe yani kwamba maji ulipata bure, lakini ikiwa maji uligharamika, basi utatoa nusu ya 10. Nusu ya 10 ina maana utagawa moja katika 10 na kisha utagawa kwa 2. Kwa hiyo maana yake hapo hesabu ni 1 katika 20. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo utagawa mafungu 20 na kisha fungu moja ndio utafanya utalitoa. Maana yake kwamba kibakie kwa kweli kiki zaidi, sababu uligharamika, ulitoa gharama zako, sio maji ambayo umefanya umeyatumia. Haya, wasomi Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani, al-imtinau ala taami washarabi, ni kujizuilia kutokana na kula na kunywa, waljimai, na kufanya tendo la jimai. Kwa maana mtu ajizuilie na vitu hivyo. Wa kulli almufattirati, na vyote vyenye kupunguza, mtu anatakana venini ajizuilie navyo. Min alfajri, kutokea alfajiri, hata ghurubi, mpaka kuzama kwa jua. Hata ghurubi kikasa, manake hata manake ila ghurubi, umefahamiana, mpaka manake kuzama kwa jua. Biniyati ibadati lillahi ta'ala, kwa nia ya ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Walhajju albaiti, kadhalika vile vile kuhiji nyumba ya Kaaba, man istataa ilayhi sabila, kukusudia nyumba ya Kaaba kwa yule mwenye uwezo, basi kufanya hivyo kwake ndiyo njia ambayo ya kuelekea. Wa huwa alladhi, naye yule ambaye yamliku ujrata at-tariq dhahaban wa iyaban, anamiliki ujira masrufu ya njiani kwenda na kurudi, maa nafaka, pamoja na matumizi, kwa maana pesa za safari amemiliki, kadhalika vile vile matumizi ya kwake yeye, matumizi ya kuacha nyumbani amemiliki. Wengi wa watu jambo la hija hawajatilia ihtimamu, yaani mtu yeye ameanza kufanya kazi miaka iliyokuwepo mpaka amefika amestaafu, bado hajajua kwamba yeye atengeneze uwezo wa kwenda hija. Manake huyo mtu wakati anaanza kufanya kazi hana hata kibanda cha kuishi, sijui nafahamiana, lakini anajua kwamba mimi nalazimika, lazima nipate nyumba ya kuishi. Anafanyaje? Anakuwa katika mshahara wake afanyaje? Anachanga, anaweka amaunti maalum, anaweka amaunti maalum ambayo hii anajua kwamba mimi natakana nijenge. Kwa hiyo ile pesa anafanya nini? Anaijenga sehemu, hata kama ikiwa imetokeza jambo jingine, lakini hatochukua pesa hii kwa sababu pesa malengo nayo ya kujenga kibanda ili astirike, sinafahamiana. Kwa hiyo anakwenda anakwenda mpaka zile pesa zinakamilika, au zimekamilika pesa za foundation, anaenda kupiga foundation kwanza, anakutuliza tena, kapata pesa za tofali, enda kunyanyua tofali, kapata pesa za ukanda, enda kupiga ukanda, hivyo hivyo mpaka ananyanyua jengo, anaingia ndani. Alhamdulillah, Allah amempa maarifa katika ibada ya hija. Hakuna kwa sababu ile ihtimamu ya ile ibada ya hija, na yeye atakana kwamba atekeleze nguzo tano zile za Uislamu, na Allah tayari kashampa njia ya kumwezesha yeye. Lakini sasa uwezo huu kama mtu hajazinduliwa au hajafahamu, hawezi yeye anaona kwamba uwezo labda apate papa hii bei gani? Dola 6,000 au dola 5,900 au 5,800. Sasa bei gani sasa hizo? Sasa kama milioni 14 mathalan. Sasa hizo pesa ngapi hizo? Sasa hawezi kuzipata kwa mtu mmoja, lakini hii kazi yake lau kwamba ingelifanya kama ule utaratibu wa kujenga, basi inamwezesha kwamba yeye pesa aziweke, kisha baadaye afanye nini? Ende akatekeleze ile nguzo ya tano. Sasa mtu kwa mujibu wa kazi yake ambayo yuko nayo aweke strategies, yaani ile mikakati maalum. Ajua kwa mikakati hii kama ambavyo aliweka mikakati maalum Ambayo iliyomfanya akajenga, iliyomfanya akaoa, iliyomfanya akaendea mambo makubwa makubwa kwa ile ile kazi yake na kwa ule ule mshahara anaopata. Kadhalika vile vile katika mambo ya Uislamu, nguzo zile za Uislamu, tayari Allah ameshakuonyesha uwezo wako uko nao, hakupa kibarua, hakupa kazi, upate pesa. Tengeneza uwezo wa wewe, sema sasa, jiambie mimi sipidi kufa isipokuwa nguzo tano za Uislamu nimezitekeleza. Na mtu ambaye atakayewafikishwa akatekeleza nguzo zote tano za Uislamu, basi amekuwa kheri iliyokuwa kubwa sana, amekuwa kheri iliyokuwa kubwa sana. Sasa huyu anafika kustaafu, bado uwezo hajanao. Haya, amewekewa na serikali kiinua chake cha mgongo, kwa sababu ni makato yale ambayo yanakatwa katika pesa yake ya mshahara, na hii ndio wafanyakazi wote wanafahamu, si ndio? Kwa maana ni makato ambayo yanakatwa katika kile kile kiwango chake cha mshahara. Sababu serikali wanajua kwamba huyu baadaye akishastaafu anahitaji apate pesa, kwa hiyo pesa zako anakuwekea, sijui umefahamu? Sasa ikifikia pahala ushastaafu, zile pesa unakuwa mwenyewe. Sasa inawezekana wengine anapata milioni 50, mwingine anapata milioni 100, mwingine anapata milioni 40, mwingine anapata milioni kadha. Kisha kwa milioni zake 50 anataka hapo ndio milioni 14 hapo nikaiji tu. Sio umefahamu? Yaani MD mawazo hayo ya fikra hizo. Kwa hiyo heri kuhiji pia, kwa sababu anaona kwamba pesa zile ni nyingi na ana mambo mengi anataka kuyafanya na hajayafanya, damu kazini mpaka anafika kustaafu. Sasa hiyo hija wewe utakwenda kuhiji lini? Antasubiri wasamaria wema, kama hajatokezea ndio kifa tena ninamueleza Mola wangu. Sasa jambo ambalo kwa sina sawa. Uislamu unatakana kwamba mambo yake ajipange. Wa aidu mastata'tu min quwwa, andaeni kwa kadri mwezavyo katika nguvu. Nguvu hizi sio kwamba labda zilikuwa zinakusudiwa katika vita tu, bali katika kila sehemu andaeni nguvu kwa kadri ya uwezo wenu. Kwa hiyo hata masala kwenda hija, basi andaeni nguvu ambayo itakayokufikisheni nyinyi kufika katika kuitekeleza nguzo ile ya tano. Sasa kuanzia leo, kama ulikuwa na fikra potofu potofu, hebu jiweke katika mikakati ambayo ni madhubuti. Makafiri wana mikakati mingi sana ya kuvuruga Uislamu. Sisi inatakikana kwamba tuwe na mikakati mingi sana kuhakikisha Uislamu una nguvu na yale ya Uislamu kwamba sisi tunayafanya kazi. Naam. Walaisa alayhi daynun, wala ikawa kwamba kwake yeye hakuna deni, hadaiwi na mtu yoyote. Basi huyu anatakikana kwamba yeye ndiye anatekeleza ibada hii. Baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wakubwa au hata wa katikati au hata wadogo wafanya biashara, kuna sampuli za ufanyaji biashara ambazo hizo mtu anakuwa epukani na madeni. Kwa mfano, hao wafanyabiashara wote mmoja wawili, wakubwa na wadogo, wanayo madeni. Hawa mpaka Bakhresa, Allah muhifadhi. Ndivyo ukiongeza kumuuliza nakwambia hili deni alilodaiwa yeye na Benki ya Dunia au na benki ambayo yeye labda ana miamala nayo, ukirejeshwa wewe unakufa. Si umefahamu? Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana kufanya biashara kubwa sana, kwa hiyo anaweza kazima pesa popote pale na akapewa pesa hizo, kwa sababu tayari kinaonekana kinachoingia na kinachotoka katika biashara zake. Sasa hawa kwa sababu kama hii, kama hawa na wengineo, kwamba pesa anazo lakini hapo kwamba una deni, kila baada ya muda anarejesha sehemu fulani, au kuna rafiki yake kwa biashara zake amemkopesha, amemkopa, kwa hiyo kila baada ya muda anamrejesha, akisha kwamba anazo pesa nyingine za matumizi na amefunga mkataba mpaka muda fulani ndio atamalizia deni lake. Huyu kwamba anazo pesa anazo ni karibu, kwa sababu huu ni mfumo wake na mtiririko wa maisha yake. Umefahamu? Ni mfumo na mtiririko wa maisha yake, kwamba mfumo wake uko hivyo, na hawezi hata siku moja ipite kwamba awe hana madeni. Sema tu yeye mwenyewe, sema wacha nipunguze punguze hela kidogo, anapunguza punguza, lakini inawezekana kwamba asiwe na madeni kwa sababu biashara yake ni makubwa sana. Yeye mwenyewe ana madeni na yeye ana watu wanadai hela wengi. Ndio inapokuwa anafanya biashara kwa hali kama hiyo.
Au shaingiza mzigo, nimeingiza mzigo, basi mimi niwekee polo 100 hapo za mchele. Anaenda kuchukua polo 100 za mchele anauza dukani kwake, huku anadaiwa thamani ya polo 100. Tumefahamu? Na yeye huku akina anauza, kuna mtu naomba nichukue vipolo 5. Kwa hiyo anamwandika kwa mtu fulani mpaka tarehe fulani, namdai vipolo 5. Ukiingia wafanya biashara utagundua hayo, na hayo ndio utajua kwamba yapo kwa wao, kwa wale wafanya biashara kubwa kubwa. Sasa sisi wale wadogo tunauza njugu, sidhani kama njugu tunakopa au anakopa kwa kadari fulani. Njugu zina faida, mimi hamjui tu, njugu zina faida kubwa. Yaani wafanya biashara wa njugu wale washafanya biashara njugu wanajua faida yake. Nishafanya biashara hiyo, faida kweli, sio faida ya kuonja. Wanataka watu wengine ambao ina faida basi wao wanaweza faida ya kuonja. Sio faida ya kuonja, faida ile faida ya kipato yani. Sijui sasa hivi ikoje faida yake, lakini walilahi ina faida sana hiyo njugu. Endapo kwamba utakwenda kununua kisha utazichoma, kisha baadaye utazinini, utazifunga vizuri katika chupa kisha ukauza. Unazalisha pesa nyingi. Lakini upate sehemu ambayo unakwenda haraka haraka. Ukimaliza ile mfuko ule ushaingiza faida, unaenda tena ushaingiza faida. Faida yake ni nzuri sana. Njugu. Sasa kama mtu hana kazi ya kufanya basi auze njugu. Auze njugu. Yaani wakati kwamba ni kazi ya halali basi hakuna tatizo. Kazi ya halali yote bado unaruhusiwa kuifanya. Ambayo ni halali inachunga mipaka, ambayo unajua kwamba inakuongezea kipato basi uifanye. Na hizi biashara hizi ndio tu zinaoinua matajiri wote wafanya biashara. Sio mfano. Haiwezekani mtu akawa tajiri akishasingia katika kufanya biashara. Awe kaajiriwa tu tajiri, mwisho wa siku atakuwa mwizi kaiba serikalini. Sio mfano. Lakini mfanya biashara ndio ambaye anakuwa vipi? Anakuwa tajiri. Kwa sababu ile pesa anazalisha kila baada ya muda. Sasa wewe unabuni tu, na biashara ziko nyingi sana katika hii miji yetu. Inawezekana usitoke wewe nje ya nchi. Wengine kila mmoja na itikadi yake. Kwa biashara kutoka ndio ambayo humfanya mtu kupatie kipato kikubwa, sawa, ila haikataliki, lakini vile vile ndani ya hii nchi yako kuna biashara unazofanya na zikakupatia kipato vile vile kilicho vizuri. Leo tukubuni baadhi ya vitu, lakini na msingi unao wa pesa. Haya, tumetoka kidogo kuingia kwenye biashara. Haya, turudi. Siamu Ramadhani wa hukmu, funga Ramadhani na hukumu yake, taarifu, maelezo yake. Asema saumu lughatan, funga kilugha, al-imsaku ni kujizuilia. Wa shar'an, na sheria, huwa al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi, ni kujizuilia kutokana na kula, kunywa, wa jimai na kufanya tendo la jimai. Baadhi ya watu wanafikira potofu, na wao kufunga wanafikiria kwamba mtu afunge mdogo tu basi, anafanya tendo la jimai, kisha endelea kufunga kaka, vipi amefunga? Sijatia kitu mimi tangu ya mtu. Simefahamu? Sasa sheria inayokuelekeza ndipo ambapo unatakana ufanye nini? Ufuate. Sheria inakwambia ukifanya tendo la jimai pia ulifungua wa jamii al-mufattirat, wa jamii al-mufattirat, vyote vyenye kupunguza, biniyati ibadati, kwa nia ya kukusudia kumwabudia, biniyati ibadati lillahi ta'ala, kwa nia ya kukusudia kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, min tulu'i al-fajri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Yaani wewe alfajiri sadiq ilipochomoza, basi hapo ndipo ambapo wewe watakikana kwamba ujizuie. Kuna baadhi ya watu wanawapangia watu kwamba muda kula daku, kwamba leo muda kula daku wa mwisho utakuwa saa 10:05. Simefahamu. Wakati adhana ya alfajiri ya pili inaingia saa 11:11. Simefahamu. Au muda wa mwisho kula daku utakuwa saa 10:30. Ukiuliza kwa nini nimepanga hivi, kwa sababu tunahofia watu wasije wakakiuka mpaka wakala adhana inasomwa. Wafahamisheni watu uhalisia ulivyo, kwamba adhana ya pili iliyoingia ndio mwisho wa kula daku. Sifahamu.
Kwa sababu huyu inawezekana kuna siku amechoka, amefanya ibada mwenyewe amechoka, anakuja zake jua, anakuja saa 10:30, na kule kwa mwisho, muda wa mwisho kwa daku saa ngapi? 10:30. Kosa kula daku. Kumbe dakika ziko nyingi za kula daku. Sasa muda wa mwisho ni adhana ya pili ambayo inaingia saa 11 na dakika 11. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ikiingia hiyo, basi hapo ndio muda wa mwisho. Kwa hiyo wewe jitahidi waisifike hiyo 11 na dakika 11, manake wewe kula kwako daku ndani ya 11 dakika 2 dakika 3 ushamaliza kila kitu mwenyewe, ushafunga kwa sawa. Dakika tena chache zimebakia, unafaa peleka zako nyingine. Imefahamu? Yaani hivyo ndivyo ambavyo inavyotakikana. Kwa hiyo watu fahamishwe ndio uhalisia na muda wa mwisho wa daku ndio mzuri zaidi. Kwa hiyo wewe unatakana kwamba kumi katika muda wa mwisho wa daku. Kama labda umeamsha saa 9 ule daku, mimi bado mimi naomba uniamshe saa 10 kamili. Kama mwenyewe labda unakula kidogo kidogo wewe. Kuna wengine wanatumia saa nzima katika kula. Simefahamu? Kwa hiyo ambiwa kuamsha saa 10 kamili. Mimi niamshe saa 10 kamili, hiyo 9 kule ni nini? Wengine daku lao kula saa 6, wengine wakiamka hawawezi kula daku kabisa. Sawa. Simefahamu? Sasa hawa wakiwa wanakula mapema, sasa watakula shida yao. Mjamzito je, vipi? Itafaa kufunga ikiwa kwamba ataamshwa na daku itatosha, kwa sababu yeye anaona kwamba kwa hivi nilivyokula, basi nikiamka asubuhi nimefunga, nitaendelea nayo na hakuna madhara yoyote. Chakula hicho tumboni, basi atafunga. Simefahamu? Pia amsho ya daku la kutosha, yeye ndio muda mwisho mwisho hali sana, kwa maana hakula vyakula vya watu wawili, yeye na alikuwa tumboni ashibe, kisha hapo ndio akiamka tena tena, kwa sababu kile kilicho tumboni tena kitakuwa kinafyonza ile digestion ya chakula ambayo ilikuwa imefanywa kazi kwa ule muda ambao yeye alikuwa amefanya nini, amekula usiku. Kwa hiyo ni masala ambayo muhimu sana, watu wanatakana kwamba wafahamu. Kwa leo tufikiri hapo, tumekusudia kwamba faslu tusiguse sasa, tufikiri hapo inshallah, tukija tutakuja kuendelea katika darasa ikokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu a'lam.